Nitoe mchango wangu mkubwa kwa wateja wa kati. Tumeshatoa thamani ya shilingi bilioni 38 kwa wateja wa kati wanaojihusisha na masuala ya madini, hususan kwenye eneo la mkoa wa Geita pamoja na Kahama, na hawa wanafikia 27.
Na mnawatembelea.
Tunawatembelea, ni rafiki zetu, na wakati wote ndio wanaotupa ushauri wa namna gani tunaweza kufanya biashara vizuri kwenye sekta hii ya fedha. Na sisi kama watendaji wa taasisi za fedha tumeona ni wakati maalum wa kuweza kuweka mchango wetu na kuwafanya wajasiriamali wadogo, wakati na hata wale wateja wakubwa waweze kutoa mchango wao kwenye pato la taifa kupitia sekta ya madini. Hapa tulipo, moja ya mambo ambayo tunayafanya ni kuhakikisha tunatoa elimu kwa wateja wetu wakubwa na wadogo, namna gani wanaweza kupata huduma za kitaasisi ya fedha ili kuweza kuinua shughuli ya madini, kama vile utoaji wa mikopo, upatikanaji wa vifaa vinavyosaidia kuchimba kisasa madini, na pia kuwapa elimu ya kuweza kuhakikisha miamala yao inafanyika kupitia mfumo rasmi wa kibenki. Lakini jambo jingine, tunajaribu kuonyesha namna gani serikali inaweka nguvu zake kuhakikisha inawainua wachimbaji wadogo wadogo ili nao wawe sehemu ya mchango wa taifa. Mimi na wenzangu kutoka benki ya CRDB tunaendelea kusema benki hii itakuwa bega kwa bega kuhakikisha malengo ya serikali na Chama cha Mapinduzi yanafikiwa wakati wote.
Zaidi ya bilioni 40, na sisi pia ni wadhamini wa maonyesho hayo kwa miaka yote tumekuwa washiriki. Hii inaonyesha jinsi ambavyo tumejipanga kuisupport serikali yetu kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa, lakini hatusemi maneno mengi. Sisi pia ni wadhamini wa mgodi wa Geita Gold Refinery, tumefadhili na pia wachimbaji wadogo. Kwa kuzingatia hilo, tumekwenda maeneo ambayo kulikuwa hamna taasisi za fedha kama Nyarugusu, Katoro. Tumekwenda kipindi ambacho hamna umeme, lakini tukitoa huduma kwa wachimbaji wadogo. Lakini pia kwenye financial inclusion tumekuwa tukiwasajili na kuingiza kwenye mfumo wa taasisi za fedha kwa kutoa huduma za kupeleka madini yao nje na kupokea hela nje, huku tukiendelea kutoa elimu ya utumiaji wa taasisi za fedha kuhakikisha kwamba uchumi unakuwa sawa sawa na kutimiza malengo ya serikali. Asante.
Tanzania nawapongeza.
Asante mheshimiwa.
Tuseme ukweli, wala sio kwa nia mbaya, hawa ndo walioanza kuventure kwenye wachimbaji na tukaiona fursa. Kwa kuwa mmekuwa walimu, naona na wengine wanakuja. Siwapigii debe, lakini hongereni sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.